Kama ulikuwepo Msasa Media na sisi kwenye story ya mwanzo ambayo ilikuwa inamhusu DJ pamoja na Mange Kimambi. Sasa story hiyo bwana imekuja tena vingine baada ya mwanadada Mange Kimambi kuweza kujutia yale alikuwa ameyafanya hapo mwanzo kwake Romy Johnson, kwani alivujisha video ikimwonyesha DJ huyo wa Diamond Platnumz, video ambayo haikuwa na maadili kabisa kuitazama, lakini zile video za siri, yani mtu anarekodi akiwa anafanya jambo lake kwa siri na hapendi watu wengine waone. Hivyo Mange Kimambi kama tunavyojua, yeye kazi yake ni kuchukua hizo video na kuzisambaza ili kujipatia chochote kitu, lakini hiyo haikumpendeza DJ wa Diamond. Kama unakumbuka, aliweza kuandika ujumbe kwamba anaomba msamaha, yani anaomba radhi kwa watu wote pamoja na mke wake, lakini Watanzania na marafiki wengine ambao waliweza kuona tukio hilo. Sasa mwanadada Mange Kimambi bwana hajutia kuweza kuiachia ile video. Kama utakuwa umepita kwenye akaunti za Instagram za mwanadada huyu, utakuta ameweka ule ujumbe ambao alikuwa ameuandika DJ wa Diamond, Romy Johnson. Sasa yeye ameweka ule ujumbe hapa na kuandika maneno kwa chini kwenye caption akisema, ila Romy hanaga shida na mtu maskini, kwa hii posti nimejisikia vibaya. Ameweza kuweka ujumbe hapa huyu Mange Kimambi, lakini hii inaonyesha kabisa mwanadada huyu anajutia kile ambacho alikifanya, kwani ameweka ule ujumbe wa Romy Johnson ambaye aliweka mwanzo, na kwenye caption sasa kaandika hivi, ila Romy hanaga shida na mtu maskini, kwa hii posti nimejisikia vibaya, hizi collateral damage inabidi nizipunguze, wananchi hairudiwi tena hata muombe vipi. Huo ndio ujumbe ambao ameweka Mange Kimambi kwenye caption yake, ikionyesha kile ambacho alikifanya kwa DJ huyo wa Diamond Platnumz hakijampendeza, na pia amewataka wananchi hata wakiomba vipi hatoirudia. Inaonekana kuna wananchi au raia ambao huwa wanapenda kuangalia video hizo na wanaziomba ziwekwe tena na tena. Hii sio vizuri, kwani inakuwa inatoka nje ya maadili ya Kitanzania, lakini pia serikali yetu hairuhusu kabisa vitu kama hivi. Kwa hiyo ukikamatwa bwana, utakuwa na shughuli nyingine au utakuwa na kitu cha kwenda kujieleza huko. Kwa hiyo kuwa makini, lakini sio vizuri kuweza kufurahia vitu kama hivi, kwani Mange Kimambi mwenyewe amejutia ambaye ndo aliposti, lakini pia kimaadili sio vizuri kabisa. Hii ni Msasa Media. Fanya kama una subscribe, comment pamoja na kulike. Unapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Na ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine. Msasa kisasa zaidi.